Oi, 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 inakuwaje mwana michezo popote pale ulipo nchini Tanzania? Naamini kwamba ubuheri wa afya na umzima kabisa. Ni wakati mwingine tena tunaungana na wewe ambaye unahitaji kujua, unahitaji kupata taarifa za michezo popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Wakati wako sasa kukujuza na kuzipata zile ambazo zimehappen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii, hasa vugu vugu na sintofahamu iliyotokea kwa mshambuliaji na kiungo mshambuliaji wa Simba, tunamzungumzia Kibu Denis ambaye kwa sasa inaonekana kumekuwa na sintofahamu na kufikia uamuzi wa kumchukulia hatua katika klabu yake ambayo walikuwa wamesaini mkataba wa mwaka moja. Tunazungumzia klabu ya Simba Sports Club ambaye ina mkataba naye mchezaji huyu kiungo mshambuliaji, tunamzungumzia Kibu Denis ambaye kulingana na mahojiano ambayo tumefanya na wakala wake, tunaweza kusema msimamizi ambaye anasimamia karia yake, aliweza kusema kwamba kwa sasa Kibu Denis hayupo nchini Tanzania, yupo Norway ambako ameenda kufanya majaribio katika moja ya klabu ambayo inashiriki ligi kuu Norway. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Kibu Denis kwamba maybe atahamia upande wa pili, atatambulishwa katika klabu ya Young Africans ambao wanajinasibu na kupitia katika akaunti tofauti tofauti za mafansi wa Young Africans. ALLY KAMWE fans wameweza kuposti picha ya Kibu Denis akiwa amevalia jezi ya Yanga na wakasema lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo tunarejea katika kukumbushana vitu ambavyo vilipita kwa Dickson Ambundo wakati anatokea Dodoma kuja Young Africans. Aliweza kuaga mashabiki wake na kuambia kwamba anaenda kucheza nje ya nchi, lakini badala yake akatambulishwa katika klabu ya Young Africans. Kwa hiyo hivyo hivyo ambavyo tunaweza tukalizungumzia pia kwa Kibu Denis ambaye ameaga kwa mujibu wa meneja wake anasema kwamba yupo nchini Norway ambako ameenda kufanya majaribio katika moja ya klabu ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Norway. Lakini hivyo ambavyo pia tukijikumbusha kwa Dickson Ambundo ambaye aliaga anaenda kucheza nje ya nchi, lakini akaja kutambulishwa Yanga. Kwa hiyo watu wanazungumzia kwamba inaweza ikawa hivyo, lakini pia lolote linaweza likatokea. Na moja kati ya mazungumzo ambayo ameyafanya afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club anaonyesha ni kwamba hawana maelewano mazuri na mchezaji Kibu Denis na lolote linaweza likatokea kumwachia au kuendelea naye. Sasa kwa wewe ambaye hujakwisha kusubscribe, hebu hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usahau kuruhusu notification wakati tunapokuwa tunakuletea habari hizi za michezo, wewe unakuwa wa kwanza kuzipata. Chimbo ni moja tu, ni HNT Media, hakikisha unakuwa nasi, lakini comment yako ni ya muhimu sana, hakikisha una drop comment yako hapo, sisi tutakuja kupita nayo katika wasaa wa kusoma comment, au sio bana?